Hanyuma Imana
Alafu
tuyiture kuyisuzuguza inkunga yaduteye.
Mungu tuweze kumulipa na kuweza kumdharau kwa ile msaada ametupa.
Amafaranga ufite,
Pesa unayo,
imbaraga ufite, ubumenyi ufite, ni inkunga Imana yaguteye.
nguvu nazo, ule ujuzi unao, hiyo ni msaada Mungu amekupa.
Ikintu yari idutegerejeho
Ile kitu alikuwa anangojea kwetu Mungu ni kufanya mapenzi yake.
ni ugukora ibyo ishaka. Hanyuma habuze iki?
Alafu kumekosa nini?
Niki cyatubujije gukura?
Kwa nini hatukui?
Noneho iyo ufashe ubutumwa bwiza ukabahindura ibyo kurya,
Ukichukua habari njema alafu unaibadilisha kuwa chakula, saa hiyo wewe ni kama msaliti.
uba uhemutse cyane. Isengesho rya Data wa twese rigizwe na 95% y'ubumana,
Ombi la Baba wetu uliye mbinguni, 89 ni ya Mungu, chakula ni 50.
ibyo kurya bigizwe na 5 gusa. Ahavuga ngo duhe ifunguro ryacu ry'uyu munsi.
Pahali inasema utupe chakula chetu cha siku ya leo.
Noneho hita ureba ufashe 5 kakagira 95.
Sasa ukichukua 5 unaifanya 85, mnajua pahali inaharibikia.
Muzi ahantu bijya gupfira? Aho ubutumwa bwose tubuhindura ibyo kurya.
Injili yote tunaibadilisha kuwa sasa chakula.
Yesu ntiyapfuye ngo tubone ibyo kurya.
Yesu hajakufa ili tupate chakula.
Yesu yapfuye ngo tubone ubugingo buhoraho, hanyuma ibisigaye ni inyongera.
Yesu amekufa ili tupate uzima wa milele. Mengine ni ya kuongezewa.
Abantu benshi batsikamiwe n'umutima ukomeretse.
Watu wengi wamekaliwa na vidonda katika mioyo. Unaweza ukatumiwa na Mungu na unatumiwa na Ibilisi kwa wakati mmoja.
Iyo umuntu yakomeretse usiga mu gitondo aseka, ugasanga nimugoroba yijimye nta ruhare wabigizemo.
Mtu akiwa na vidonda unaweza ukamwacha asubuhi akiwa anacheka, lakini jioni unampata akiwa amesirika na hujajukumika.
Iyo umuntu akomeretse bishobora kumukoresha ibyaha,
Mtu akiwa ana vidonda anaweza akatenda dhambi.
bitera gushidikanya Imana.
Inamleta Mungu mtu kuweza kushuku Mungu. Na vidonda,
Ni Satani ashobora kuwifashisha
Ibilisi anaweza akachukua moyo huyo.
kubera ko ikibanza Petero yavugiyemo ko Yesu ari Kristo w'Imana,
Kwa maana uwanja Petro ameweza kusema kuwa Yesu ni Kristo mwana wa Mungu.
muri ico kibanza ni ho Satani yamukoreshereje.
Kwa uwanja huo ndipo Ibilisi amemtumia.
Hanyuma Yesu aravuga ngo herera inyuma Satani.
Yesu akasema rudi nyuma Ibilisi.
Ubwo bivuze ko iyo ufite umutima ukomeretse
Maana yake inasema ukiwa na moyo wa vidonda
ushobora gukoreshwa n'Imana ugakoreshwa na Satani mu gihe kimwe.
unaweza ukatumiwa na Mungu na unatumiwa na Ibilisi kwa wakati mmoja.
Iyo umuntu yakomeretse usiga mu gitondo aseka, ugasanga nimugoroba yijimye nta ruhare wabigizemo.
Mtu akiwa na vidonda unaweza ukamwacha asubuhi akiwa anacheka, lakini jioni unampata akiwa amesirika na hujajukumika.
Iyo umuntu akomeretse bishobora kumukoresha ibyaha,
Mtu akiwa ana vidonda anaweza akatenda dhambi.
bitera gushidikanya Imana.
Inamleta Mungu mtu kuweza kushuku Mungu.
Maze iminsi mbwira abantu,
Na maliza siku nikiwaambia watu, Mungu amefanya vizuri kujificha.
Imana yagize neza kwihisha. Iza kujya ahagaragara tukaba tuzi nk'umugwa mukuru wayo aho uri,
Kama Mungu angelikuja hadharani, na tunajua jiji kuu pahali Mungu anakaa, kuna vijana wangemshuti,
hari abasore bari kuyirasa. Ni ukuri bari kuyitega ambushi bakayirasa.
wangeweza kumpiga ambush alafu wampige marisasi.
Hanyuma abandi nabo bari kwiga amategeko ku rwego mpuzamahanga, bakazayirega ibigeze kuri yisobanura.
Na wengine wangeweza kusoma sheria kwa kimataifa na kumshtaki mpaka Mungu ajielezee.
Hanyuma yahisemo kubikemurira aho tutareba.
Alafu Mungu akaweza kukubali aende pahali ambapo watuoni.
Ibyo nibyo biyigira Imana.
Hiyo ndiyo inamfanya kuwa Mungu.
Abantu benshi batsikamiwe n'umutima ukomeretse.
Watu wengi wamekaliwa na vidonda katika mioyo.
Imana yaratwizeye iduha kuvukira mu karere k'ibiyaga bigari.
Mungu ametuamini na akaweza kutupa kuzaliwa katika nchi za maziwa makuu.
Ni ukuri Imana yaratwizeye.
Mungu ametuamini.
Ahantu umuntu akwiza imyaka 50 atarahaga ibyo kurya,
Pahali mtu anazaliwa akimaliza miaka 50 na hajashiba chakula.
uzareba abantu iyo bagiye kwiyarurira kuri bife,
Angalia watu wakienda kujipakulia wenyewe.
umuntu apakira umusozi, isosi ikagenda imeneka ku nkweto.
Mtu anaweka chakula mpaka supu inaenda ikimwangika kwa viatu.
Ukibaza uyu muntu nibwo bwa mbere abonye ibiryo.
Unajiuliza, je, mtu huyu ndio mara ya kwanza kuweza kupata chakula?
Noneho muzi ahantu bijya gupfira?
Mnajua pahali inaharibikia.
Aho ubutumwa bwose tubuhindura ibyo kurya.
Injili yote tunaibadilisha kuwa sasa chakula.
Yesu ntiyapfuye ngo tubone ibyo kurya.
Yesu hajakufa ili tupate chakula.
Yesu yapfuye ngo tubone ubugingo buhoraho, hanyuma ibisigaye ni inyongera.
Yesu amekufa ili tupate uzima wa milele. Mengine ni ya kuongezewa.
Noneho iyo ufashe ubutumwa bwiza ukabahindura ibyo kurya,
Ukichukua habari njema alafu unaibadilisha kuwa chakula, saa hiyo wewe ni kama msaliti.
uba uhemutse cyane. Isengesho rya Data wa twese rigizwe na 95% y'ubumana,
Ombi la Baba wetu uliye mbinguni, 89 ni ya Mungu, chakula ni 50.
ibyo kurya bigizwe na 5 gusa. Ahavuga ngo duhe ifunguro ryacu ry'uyu munsi.
Pahali inasema utupe chakula chetu cha siku ya leo.
Noneho hita ureba ufashe 5 kakagira 95.
Sasa ukichukua 5 unaifanya 85.
Umunsi umwe nagiye Kwigisha ahantu, ryari iteraniro ryirirwamo,
Siku moja nimeenda kuhubiri pahali. Ilikuwa ni kusanyiko wanashinda hapo.
hari abigisha nka barindwi.
Kulikuwa na walimu kama 7.
Uwa mbere yigisha ibyo kurya,
Wa kwanza akafunza chakula, wa pili chakula, wa tano chakula.
uwa kabiri ibyo kurya, uwa gatanu ibyo kurya. Nigishije ndi uwa gatandatu, ndavangirwa, mbura ahantu mpera.
Nimefunza nikiwa wa 6. Nikachanganyikiwa. Nikakosa pahali pa kuanzia.
Abantu biriwe babwirwa ibyo kurya wavuga ngo
Watu ambao wameshinda wakiambiwa chakula, je, utawaambia nini?
nyine nasuje mpita ngenda.
Nimewasalimu alafu nikaenda.
Indirimbo hafi nka 60% ziririmbwa mu karere k'ibiyaga bigari
Nyimbo kama 85 kwa 100 zinazoimbwa katika nchi za maziwa makuu si gospel.
ntabwo ari gospel, ni inzara, ni ibikomere, ni agahinda gakabije, ni amatiku, ni ibikomere byo mu muryango.
Ni njaa, ni vidonda, ni ile huzuni ya ajabu, ni kuwa na mazozano, vidonda za jamiini.
Noneho kuko Abanyafurika kuko tubihuje ibyo bintu tubisamira hejuru tukabyita ubutumwa bwiza,
Kwa maana wa Afrika tunaambatana kwa mambo hayo. Hizo vitu tunachukua juu alafu tunaita habari njema.
ariko ntabwo ari ubutumwa bwiza, n'agahinda gakabije dufite.
Lakini si habari njema. Hiyo ni huzuni ya ajabu tunayo.
Kubera iki?
Kwa nini?
Imitima yacu yarakomeretse.
Mioyo yetu imekuwa na vidonda.
Abantu benshi ntibazi igisobanuro ca papa.
Watu wengi hawajui maana ya baba.
Nigeze kubwira abantu ndamutse nje kuba muri Kenya,
Nimewaambia watu kama ningelipata bahati ya kuja Kenya, mimi siwezi nikaanzisha kanisa.
ngiye ntabwo nashinga itorero. Muzi minisitiri nakora niyo abantu batazi basi.
Mnajua ile ministry anaweza fanya ni ya watu ambao hawajui baba.
Abanyakenya nka 50%
Wa Kenya kama 50 kwa 100 hawajui baba zao.
ntabwo bazi basi, kubera ko mu myaka ya kera
Kwa sababu kwa miaka ya zamani
bateje imbere uburezi bw'umwana w'umukobwa,
wameweza kuendeleza malezi ya mwana binti,
hanyuma abakobwa bisanga bafite ubushobozi bwinshi kuruta ubw'abahungu.
alafu binti wakajipata wakiwa na uwezo mwingi kuliko vijana.
Agahita avuga ati nzashaka umuhungu ntera inda, ariko nta saga y'urugo nziteza.
Anasema nitatafuta kijana atakayenipa mimba, lakini sitatafuta bwana.
Ibyo mvuze murabizi.
Hayo nasema unajua.
Hanyuma abo bantu bakeneye minisitiri kuko hari ikintu kimwe, hari ijambo rimwe badashobora gusenga.
Hao watu wanahitaji ministry kwa maana kuna jambo hawawezi wakaomba.
Ntashobora kuvuga ngo data wa twese wo mu ijuru, ntafite igisobanuro cya papa.
Hawezi sema baba yetu uliye mbinguni, kwa maana hana maana ya baba.
Ntiyigeze abona papa na mama bakina na mama,
Hajawahi kuona baba na mama wakicheza pamoja.
ntazi urugo rurimo papa na mama.
Hajui jamii ambayo imo baba na mama.
Yakuze arezwe n'umubyeyi umwe w'umumama,
Amekuwa akiwa analelewa na mama mmoja mama, kwa maana hana maelezo mengine.
nta kindi gisobanuro afite. Urundi ruhande, umuntu yakuze hano adafite urukundo rwa mama,
Ngambo ingine, mtu ambaye amekomaa hapa bila upendo wa mama,
nawe guhamagara mama ntibigira igisobanuro
naye kuita mama ni kama haina maana, kwa sababu ya moyo unayo vidonda.
kubera umutima ukomeretse. Ariko mbafitiye inkuru nziza, Imana ni data wa twese, ntirobanura abantu ku butoni.
Lakini nina habari njema, Mungu ni baba wa sisi sote, kwa maana habagui watu.
Mu isi yose ukora ibyo ishaka iramwemera.
Dunia yote anayefanya mapenzi yake anamkubali.
Dukwiye gukira umutima ukomeretse.
Lazima tuweze kupona vidonda katika mioyo.
Indi ntambwe yo gukura ni uguhuza ubuzima n'ijambo ry'Imana.
Hatua ingine ya kukomaa ni kuweza kuambatanisha jambo la Mungu pamoja na maisha yetu.
Ndabyibuka neza ubwo nari mpagaze hano, nabahaye urugero, ndashaka kurusubiramo.
Nakumbuka vizuri pale nilikuwa nimesimama hapa, nimewapa mfano, nataka kurudia.
Abayahudi
Wayahudi
ni abantu batizera Kristo,
ni watu ambao hawamwamini Yesu Kristo.
ariko ni abantu bazi gufata ibitabo bitanu bya Mose bakabyinjiza mu buzima bwa buri munsi.
Ni watu ambao wanachukua vitabu 5 za Musa na kuziingiza katika maisha ya siku zote.
Ibintu byose bivugwa mu bitabo bitanu bya Mose
Vitu zote ambazo zinazungumziwa katika vitabu za Musa
barabikwereka ku butaka udasomye.
watakuonyesha kwa ardhi ukiangalia.
Iyo Bibiliya ivuga ngo uzajya uhage,
Biblia ikisema utakula na kushiba,
bahinga ku buso bwa 30%,
wanalima katika kilomita ya
ubuso bwa 30%, ahandi hose ni ubutayu.
80 kwa 100. Pahali kwingine ni jangwa.
Barajya bagahaga bagasagura Uburayi na Amerika.
Wanakula na kushiba, hata wanapea Marekani na Ulaya.
Iyo bavuze ngo uzaba umutwe muri byose,
Wakisema utakuwa kichwa kwa kila jambo.
ku isi nibo ba mbere mu mafaranga,
Katika ulimwengu wao ndo wa kwanza katika pesa, ndo wa kwanza katika teknoloji,
nibo ba mbere mu ikoranabuhanga, nibo batwaye ibikombe bya Prix Nobel byinshi ku isi.
ndio wameweza kubeba kombe nyingi sana katika ulimwengu.
N'ejo bundi mu Bufaransa muri Jeux Olympiques nibo batwaye imidari myinshi ya zahabu,
Na hata katika Ufaransa katika michezo hiyo wao ndo wameweza kuchukua hizo taji mingi.
kubera ko Imana yaravuze ngo muzaba umutwe.
Kwa maana Mungu amesema mtakuwa kichwa.
Iyo bavuze ngo Abisirayeli bavuze ngo imiryango izahora ikinguye ku manywa na nijoro.
Wakisema Wanaisraeli milango itaendelea kufunguliwa mchana na asubuhi.
Bakira ba mukerarugendo miliyoni 4 zije gusura igihugu.
Wanapokea wale ambao ni wanakuja kutembelea nchi zao katika milioni 4 kwa nchi kwa mwaka.
Bafite minisiteri ya tourism,
Wana ministry ya tourism.
kubera ko ubukerarugendo ari kimwe mu bibinjiriza.
Kwa maana tourism ni mojawapo ya vitu ambazo zinawaingizia.
Hagiye iyo twibwije ukuri, mubona ibintu byaratumariye.
Je, tukijiambia ukweli, naona hizi vitu zimetufaidi na nini?
Nyakubahwa mushumba, abantu bize medecine b'abakristo mu karere
Mchungaji, watu ambao wamesema kutibu watu katika area hii,
bakoze geste imwe gusa yitwa guhuza umutima,
wakiweza kuambatana na moyo tu,
bakora ibitaro bya mbere muri Afurika.
wanaweza wakafanya hospitali ya kwanza katika Afrika.
Abantu bize journalisme muri kaminuza
Watu ambao wamesomea wanahabari katika university, wakiweza kuungana kwa moyo pekee,
baramutse bahuje umutima gusa, bakora igitangazamakuru kiruta Al Jazeera.
wanaweza kufanya kuwa na station kubwa kuliko hata Al Jazeera.
Abantu bize amategeko muri kaminuza baramutse bahuje umutima gusa, batuburanira twese.
Wale ambao wameweza kusomea sheria katika university, wakiungana kwa moyo, wanaweza hata wakatutetea sote.
Inkuru mbi rero, sinzi igihe bazawuhuriza.
Lakini habari mbaya, sijui ile wakati wataweza kuambatana.
Agakiza katatumye tuvugisha ukuri,
Wokovu ambayo imetufanya tusiseme ukweli, ambayo haijatufanya tuungane kwa moyo.
katatumye duhuza umutima, murabona tutakwiye kongera kubitekerezaho tugatera intambwe zo gukura.
Mnaona si tunafaa kufikiria tena na kupiga hatua ya kukua?
Nta na kimwe Imana yatwimye,
Hakuna kile Mungu ametunyima,
ahubwo twabuze gukura gusa.
bali tumeweza kukosa kukua tu.
Niba tutize guhuza ubuzima n'ijambo ry'Imana,
Kama hatujajifunza kuweza kuambatanisha neno la Mungu pamoja na maisha yetu,
isi yubatse ku mahame udashobora guhindura.
dunia imeweza kujengwa kwa kanuni ambazo huwezi kubadilisha.
Irya mbere ni iryo mvuze ry'ubumwe.
Kwanza ni hilo ambalo nimesema, umoja.
Abantu bahuje umutima mu byiza cyangwa mu bibi bagera ku ntego.
Watu wakiambatana kwa moyo, kwa mabaya ama kwa mema, wanafikia lengo.
Twabaye iki?
Tumekuwaje?
Nta na kimwe tubuze, twabuze gukura gusa.
Hakuna kile tumekosa. Tumekosa kukua pekee.
Ibi bintu twirirwa turirimba bitaduhinduye.
Hizi vitu ambazo tunashinda tukiimba, ambazo hazijatubadilisha.
Tuzi ko umurimo w'Imana ungana n'aka kantu aka,
Tunajua kazi ya Mungu inatoshana na mahali hapa.
niyo mpamvu tukagwanira
Hapa ndio maana tunapigania hapa.
twese tuba dushaka guhagarara hano,
Sote tunataka kusimama mahali hapa.
ariko ntabwo abantu bose bashobora kuzahagarara hano.
Lakini watu wote hawatasimama mahali hapa.
Wamenye ko gucuruza ibitenge ukijijwe wuzuye umwuka w'Imana, igitenge uhaye umuntu azacambara agafatwa n'ubuntu bw'Imana bwagiye mu gitenge.
Ukijua ya kuwa kufanya biashara katika vitenge ukiwa umejaza nguvu za Mungu, ukipeana kitenge na nguvu za Mungu inaweza ikamshika mtu na anaokoka.
Wamenye ko gutanga serivisi nziza ukijijwe aharimo ubuntu bw'Imana.
Ukijua ya kuwa kupeana service nzuri ukiwa umeokoka kuna neema ya Mungu.
Mfite inshuti z'abaganga bari mu burasirazuba bwo hagati, ahantu mu byihebe,
Nina marafiki madaktari ambao wanakaa katika nchi za Middle East,
bavura muri UN muri ako gace.
ambao wanatibu katika UN katika area hiyo.
Aho kuvuga Kristo uhita upfa,
Pahali unasema Kristo unakufa,
ariko kugira ngo Kristo ntavugwa,
lakini unafikiria Kristo hazungumziwi.
ugomba kwakira umuntu ku buryo akubaza ngo uko kuntu nyakiriye ubiterwa n'iki?
Unafaa kumpokea mtu na kumpa service mpaka anakuuliza vile umenipokea ni kwa ajili ya nini?
None no mu rusengero tugira abantu baprotokora nka polisi,
Na hata kanisani tuna watu wanakaa kama polisi.
ntagusuhuje, ntagusekeye, ibibazo byo mu rugo byose arabigutuye, n'ibihombo yagize byose urabyishuye,
Hakusalimii, hakuchekei, matatizo ya nyumbani yote anakupea, na hata ile hasara yote ulikuwa nayo unalipa.
kandi nukora ari wowe wizanye mu rusengero uhakunda.
Na yeye ndiye amejileta kanisani akiwa anapenda.
Twakwize guhuza ubuzima n'ijambo ry'Imana.
Si tujifunze kuweza kuambatanisha neno la Mungu na maisha yetu.
Ihame niba rivuga ngo gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa,
Kama kanuni ya Biblia inasema kupeana ndiko kuna baraka kuliko kupokea,
hanyuma ugahora utegereje guhabwa.
alafu unaendelea kungojea kupokea.
Nyine akarere k'ibiyaga bigari singe wahera,
Area hii ya maziwa makuu sijui tufanyeje.
aho umuntu yishima ngo bamwohereje amafaranga,
Pahali mtu anafurahia eti ameweza kutumia pesa.
birababaje.
Inahuzunisha.
Noneho ikibabaje, ugahita ubwira uwayakohereje ngo yakohereje make,
Kinachohuzunisha, unamwambia aliyekutumia eti umenitumia kidogo,
aguhaye amaraso ye,
akikupa damu yake
ugahita umubwira ngo Kandi wowe uryamye uri kureba filime.
Na wewe umelala ukiangalia filamu.
Dukwiye kwiga guhuza ubuzima n'ijambo ry'Imana.
Lazima tujifunze kuambatanisha maisha yetu na neno la Mungu.
Indi ntambwe yo gukura ni ukumenya uri we muri Kristo.
Hatua nyingine ya kukua ni kujua yule uliye katika Kristo Yesu.
Ngo urinde muri Kristo.
Wewe ni nani katika Kristo?
Ukwiye kumenya identite yawe muri Kristo.
Lazima ujue uraia wako katika Kristo.
Iyo uzi uri we hari ibintu utakora.
Ukijua yule uliye, kuna vitu ambazo huwezi ukafanya.
Hari urugero rumwe nkunda gutanga nzi neza rwabaye.
Kuna mfano mmoja ambao napenda kupeana, najua vizuri imefanyika.
Umwana w'umukobwa yabonye akazi,
Binti mmoja amepata kazi.
hanyuma rimwe aza gushima Imana
Alafu siku moja akaja kushukuru Mungu kwa kuwa amepata kazi.
ko yabonye akazi. Asanga umuyobozi w'icumbi uwo munsi afite umwuka wa afite amaso areba.
Akapatana na kiongozi wa chumba hicho, alikuwa na macho inayoangalia.
Ahita aravuga ati uwo muntu nubwo ashimye Imana ituro rye ntimurifate riranduye.
Akasema hata kama mtu huyo ameshukuru Mungu, lakini msichukue sadaka yake kwa maana ina uchafu.
Akazi yakabonye agasambaniye.
Kazi amepata akiwa amefanya usherati.
Yatanze ruswa y'igitsina.
Ameweza kupeana rushwa ya kufanya usherati.
Hanyuma umukobwa aravuga ati ariko yego niko byagenze ariko nta birenze.
Lakini msichana akasema ni hivyo imekwenda, lakini hamna shida.
Nyine nta bintu bya hatari birimo.
Hakuna mambo ya hatari hapo.
Mwe gukomeza ibintu.
Msiweze kuchukua vitu kwa serious.
Nta birenze.
Hamna shida.
Nta birenze umuntu yarakoze ibidakogwa.
Hamna shida na mtu amefanya mambo ambayo hayawezi kufanyika.
Iyo uzi uwo uri we muri Kristo Yesu,
Ukiwa unajua yule uliye katika Kristo Yesu, kuna mavazi huwezi vaa, kuna maneno huwezi ukasema, kuna marafiki huwezi tembea na wao, kuna pahali huwezi kaa,
hari imyenda utakwambara, hari amagambo utavuga, hari inshuti utagendana na zo, hari ahantu utakwicara, hari imyitwarire utagira.
kuna hata mwenendo huwezi kuwa nayo.
Umunsi umwe navuye kuri radiyo imwe ya gospel mu Kigali,
Siku moja nimeweza kutoka kwa radio moja ya gospel huko Kigali.
hanyuma yabaga ahantu hejuru cyane muri etage.
Ilikuwa inakaa juu sana katika gorofa.
Noneho manutse hasi ngeze kuri hasi mbere y'iyo nzu,
Niliposhuka chini sana katika nyumba hiyo,
mbona abamotari barangaye,
nikaona wanaboda wakiwa wamezubaa,
babonye umukobwa yambaye hafi ubusa.
wakiwa wanaangalia binti ambaye amevaa karibu uchi.
Hanyuma nanjye mpita njya kureba icyo bari kureba,
Nami nikaenda kuangalia kile wanachoangalia.
nsanga ni umuririmbyi w'iwacu ku rusengero.
Nikapata ni mwimbaji wetu kanisani.
Mpita mpindukira vuba vuba kugira ngo atambona akansuhuza.
Nikageuka haraka haraka ili asinione na kunisalimia.
Buriya bagira imyenda bazana mu rusengero niyo bajyana mu mujyi.
Kuna mavazi ambayo wanaleta kanisani na wengine wanapeleka town.
Ariko iyo umuntu yakuze mu gakiza,
Lakini ukiwa ni mtu aliyekomaa katika wokovu,
iyo ugiye muri garderobe kwambara,
ukienda kwa kuvaa,
uhita utekereza ko hari ukubaho kw'Imana.
unafikiria kuwa kuna uwepo wa Mungu.
Kandi ibyo simbivuze ku bakobwa gusa, n'abahungu nabo.
Na hata hiyo sisemi kwa binti pekee, na hata wavulana pia ni hivyo hivyo.
Umuntu umwe aheruka gutera urwenya,
Mtu mmoja amewahi kutuchekesha.
aravuga ati ariko umuntu yananiwe kuzamura ipantaro azazamura igihugu.
Akasema mtu ambaye ameshindwa kupandisha trouser, kwani ataweza kuinua nchi?
Umuntu utarabasha kuzamura ipantaro azazamura igihugu.
Mtu ambaye hajaweza kuinua trouser ataweza kuinua nchi?
Yani dukwiye kumenya abo turi bo muri Kristo.
Lazima tujue wale tulio ndani ya Yesu Kristo.
Turitabaza ku gitereko cyaryo,
Sisi ni kama taa lililo kwa nafasi yake.
turi umunyu w'isi, turi umudugudu utabasha gutwikirwa,
Sisi ni chumvi ya ulimwengu, jiji ambalo haliwezi kufunikwa.
turitabaza riri ku gitereko cyaryo,
Sisi ni taa ambalo liko mahali pake.
turi urumuri rw'amahanga,
Sisi ni kama taa linaloangazia mataifa, na lazima tuwe kichwa kwa kila mambo.
kandi tugomba kuba umutwe muri byose. Itorero nirihagarara mu mwanya waryo,
Kanisa likisimama kwa nafasi yake,
isi izaza kwigira ku itorero,
ulimwengu utakuja kujifunza kwa kanisa,
kubera ko hari ibintu bitaba mu isi.
kwa sababu kuna vitu ambazo haziko duniani.
Isi ntigira urukundo.
Dunia haina upendo.
Urukundo rukwiye kuba mu bizera.
Upendo unafaa kuwa katika watu waumini.
Isi igira inyungu ntigira inshuti.
Dunia haina rafiki bali ina faida.
Ariko hano n'imfubyi zirashingirwa,
Lakini hapa yatima hata wanaunganishwa ndoa,
umuntu akiyumva nk'uri mu muryango,
mtu anajihisi kama yupo jamiini.
Imana igacungura imibabaro ye.
Mungu anaweza kukomboa zile dhiki zake.
Nsubiremo mu ntambwe navuze zo gukura,
Niweze kurudilia kwa hatua za kukua.
harimo gukizwa, harimo guhinduka ku ngeso, harimo gukira umutima ukomeretse, harimo guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima, harimo kumenya uri we muri Kristo, harimo kubaka ubusabane n'Imana.
Kuna kuokoka, kuna kubadilika kwa tabia, kunaweza kupona vidonda, kuna kuambatanisha neno na maisha, kujua yule uliye ndani ya Yesu Kristo na kuweza kujenga uhusiano na Mungu.
Ntimuzavuge ko nabivuze.
Msiseme ya kuwa nimesema.
Abantu benshi bagira Imana mu rusengero ntibayifite iwabo mu rugo.
Watu wengi wana Mungu hapa kanisani lakini hawana nyumbani.
Iyo bari hano barasenga, ariko mubajije igihe ariko gupfukama wenyene agasenga akagirana ubusabane n'Imana,
Wakiwa hapa wanaomba, lakini ukimuuliza wakati amewahi kupiga magoti akiwa peke yake na kuomba na kuambatana na Mungu, naye anasikia hata hawezi kukumbuka.
nawe yumva atabyibuka. Hari umushumba yantangaje, yarambwiye ngo ibiryo azajya umwaka wose ngo abisengera kuri bonane.
Kuna mchungaji ambaye amenishangaza. Amesema chakula atakayekula mwaka mzima anaombea kwa mwisho wa mwaka.
Aravuga ati nta kwigora.
Akasema hakuna kujisumbua kweli.
None dufite abantu bazi kubyorosha.
Tuna watu ambao wanajua kukurahisisha.
Dukwiye kubaka ubusabane n'Imana.
Lazima tuweze kujenga uhusiano na Mungu.
Dukwiye kubaho ubuzima busenga.
Tuishi maisha yanayoomba.
Dukwiye kubaho ubuzima busenga.
Maisha yanayoomba.
Hari urundi rugero rwambayeho,
Kuna mfano mwingine ambao umenitokelezea.
bigeze kunyimurira kuyobora itorero ahantu,
Wamewahi kunihamisha kuweza kuongoza kanisa pahali.
hanyuma mpamaze nk'amezi 3,
Nilipomaliza kama miezi 3,
mbona hari umudiyakoni w'umugabo n'umugore.
nikaona kuna dikoni ya mke na mume.
Noneho mpamagara umugabo tugiye gutangira iteraniro kugira ngo aze imbere asenge dutangire iteraniro.
Nikamuita mume ili aweze kuja mbele aweze kuomba ili tuanze ibada.
Hanyuma kuva hari inyuma kugera hano, yageze hano yatutubikanye bimeze nabi.
Kutoka hapo nyuma mpaka hapa, alifika hapa akiwa na joto kali.
Noneho nibaza ikibaye,
Sasa nikajiuliza kimefanyika.
iteraniro riraba, dushoje mpamagara umudamu we.
Ibada ikaendelea. Tulipomaliza nikamuita mkewe.
Ndabaza se umugabo wawe afite ubugwayi?
Nikamuuliza, je, mume wako ana ugonjwa?
Ko namuhamagaye gusenga nkabona abira icuya akasoza gusenga imyenda yose yabaye amazi.
Mbona nimeita kuomba akatetemeka mpaka akatoa jasho akawa kabisa
Arambwira ngo pastor ngo wampemukiye.
akaniambia, pastor, ni kweli umeweza kunifanyia mambo mbaya?
Ndavuga nakoze ikihe cyaha?
Nikamwambia, je, nimetenda dhambi mbaya?
Arambwira ngo tumaranye n'umugabo wanjye imyaka 20.
Akaniambia, tumemaliza miaka 20 na mume wangu.
Nibwo bwa mbere numvishe asenga.
Ndiyo mara ya kwanza kumsikia akiomba.
Uzi kuba umugabo n'umugore bose basengera hano
Unajua kuwa mume na mke wote wanashiriki hapa,
badashobora guhuza umutima ngo basengere icyifuzo?
lakini hawawezi kuambatana kwa moyo ili waweze kuomba kwa hitaji moja.
Hahora hasenga umuntu umwe, undi akumva bitamureba.
Kunaomba mtu mmoja, mwingine anasikia haimhusu.
Ubwo umuntu twavuga ko yakuze mu gakiza.
Je, mtu huyo tunaweza tukasema amekuwa katika wokovu kweli?
Ijambo ryatubwiye ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga.
Neno likasema mtoto akakua na akajaza nguvu.
Dufite abantu bavutse ariko batakuze,
Tuna watu ambao wamezaliwa lakini hawajakua,
kandi kudakura ni ibintu bibi.
na kutokuwa ni jambo mbaya.
Reka nce umugani ntarabyibagira.
Wacha niweze kukata methali na sijasahau.
Umuntu umwe yabyaye abana,
Mtu mmoja amezaa watoto,
aza kubyara umwana ufite ikibazo,
akakuja kuzaa mtoto aliye na tatizo,
hakugira ngo agire umutwe we nta hari ingingo zitari ziriho,
kwa maana kichwa chake hakikukuwa na viungo vyote,
umunwa n'amaso byose byabaga mu kwaha.
kwa maana mdomo pamoja na macho ilikuwa katika makwapa.
Mwibuke ko ari umugani bitabayeho.
Mkumbuke ni methali haijafanyika.
Noneho mu musanzwe iyo umuntu avutse ameze gutya ahita apfa,
Mtu akiwa amezaliwa akiwa hivyo anakufa, lakini mtoto huyo amekuwepo.
ariko uwo mwana we yabayeho. Noneho ababyeyi bakajya guhinga bagasanga ibiryo byose biri mu nkono nta birimo,
Wazazi wanaenda kulima, lakini wakirudia chakula chote kilichokuwa kwa sufuria wanapata hakipo.
bakubita abana mu buryo buteye ubwoba.
Wanachapa watoto kwa kiwango cha ajabu.
Kumbe wa mwana arabyuka akabinyuza mu kwaha akabirya, agahita amwira akagenda akiryamira.
Sasa huyo mtoto anachukua chakula hiyo anapitisha kwenye makwapa, alafu anaenda analala.
Noneho abana bakubiswe igihe kinini
Alipoona watoto wamechapwa kwa wakati mrefu, watoto hao wakafanya kikao.
bakora inama, baravuga ati ariko ni tugomba kumenya umuntu udukubitisha,
Wakasema lazima tujue mtu ambaye anatufanya tuchapo.
turabizi ko atari twe tubirya, ariko tugomba kumenya udukubitisha.
Tunajua sisi tunakula, lakini tunafaa kujua yule ambaye anatufanya tupigwe.
Baderega umwana bamushyira hejuru muri parafo,
Wakaweza kuweka mtoto katika dari pale anaangalia ile sufuria vizuri.
aho areba inkono neza. Abandi bana bajya gukina nk'iriya basakurizayo.
Watoto wengine wakaenda kucheza huko wakapiga makelele.
Noneho wa mwana arabyuka aragenda abinyuza mu kwaha,
Alafu mtoto huyo akaamuka, akaenda akapitisha kwenye makwapa, alafu yote ikaishia huko.
byose bishirirayo. Wa mwana aramanuka buhoro, aravuga ati muzi ko wa mwana uryamye hariya
Ule mtoto akashuka kidogo, akasema mnajua kumbe yule mtoto anailala pale ana mdomo katika makwapa
agira umunwa mu kwaha n'amaso y'aba mu kwaha.
na hata macho yake inakaa hapo.
Ryari ibanga yibitseho abandi batazi.
Ilikuwa ni siri alikuwa ameweka wengine hawajui.
None ababyeyi batashe basanga inkono irimo ubusa.
Wazazi walipokuja wakapata sufuria iko bure.
Abana barasakuza ati ntimwongere kudukubita, twabonye umuntu udukubitisha.
Watoto wakasema msituchape. Tumeona mtu ambaye anatufanya tuchapwe.
Noneho umumama atangira kwiriza, aravuga ati murancyurira ko nabyaye umwana utuzuye,
Mama akaanza kulia. Akasema ni kama mnaniambia vibaya. Nimezaa mtoto ambaye hajai.
muranshinyagurira.
Ni kama mnaniambia vibaya.
Aravuga atoya, nimumfate uriya mwana mumumanikishe amaboko, murebe mu kwaha uko hameze.
Akasema la. Chukua mtoto huyo muweze kumwambia ainue mikono. Angalia kwenye makwapa vile ilivyo.
Babikoze ntibasanze harimo umunwa n'amaso.
Walipoangalia si wamepata kuna macho pamoja na mdomo.
Muzi ukuntu abana bahora bakubitwa.
Mnajua vile watoto wanapigwa.
Uzi gutumira abavugabutumwa bose bagahora bagaruka ngo mwihane, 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 nk'aho Imana ivuga kwihana gusa.
Unajua kualika wahubiri wanakuja kila wote wanasema tubuni, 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 kama Mungu anafunza tu kutubu.
Nyene urukundo Imana ikunda umunyabyaha,
Na upendo ambao Mungu anapenda wenye dhambi,
hahora havugwa mwihane kugira ngo irebe ko abo bantu bakizwa.
anaendelea kusema tubu, tubu, ili aone ya kuwa watu hao wanaweza wakaokoka.
Ariko nabo bahisemo kugira umunwa mu kwaha.
Lakini na wao wameweza kuchagua kuwa na mdomo kwenye makwapa.
Ariko abana bari hano ubundi bakoze inama
Lakini watoto wako hapa. Je, simfanye kikao?
bakareba umuntu wari udukubitisha,
Waangalie mtu ambaye anatufanya tuchapwe.
umuntu wari udukubitisha inkoni zo kwihana, nk'aho mu gakiza habamo kwihana gusa.
Mtu ambaye anatufanya tuendelee kuambiwa kutubu kama katika wokovu tu ni kutubu.
Erega mwaje musanga ibintu byaroroshe,
Mmekuja mkapata vitu zimekuwa rahisi.
ariko ntaco mube muhagumye.
Lakini mbaki hapo.
Hari umunsi ibyaha bitazapfa kwinjira uko bibonye.
Kuna siku dhambi haitaingia vile inavyotaka.
Hari igihe kizaza ubuntu bw'Imana butuzeho, ibyaha ntibyongere kuvogera.
Kuna wakati neema ya Mungu itakuja juu yetu na dhambi haitawahi tena kuingia.
Mu gakiza ntabwo habamwo kwihana gusa,
Katika wokovu hakumo tu kutubu.
dukwiye no kubaka ubuzima busenga,
Lazima tujenge maisha yanayoomba.
tugasenga kugeza igihe abadayimoni bazahunga, tugasenga kugeza igihe ibyaha bitazavogera uko bibonye.
Tunaomba mpaka mapepo yanatoroka. Tunaomba mpaka dhambi haiwezi kuingia vile inavyotaka.
Muzi kugira ngo bituvogerane bidusange nta mpagaze.
Mnajua hata iweze kutuingilia mpaka hapa mahali nimesimama.
Abantu baratinyuka.
Watu hawana woga.
Hamwe mu hantu hari hakomeye guhagarara hari aho.
Mojawapo ya mahali ambapo kulikuwa pagumu kusimama kulikuwa mahali hapa.
None umuntu asigaye ahagarara yanyweye inzoga,
Mtu anasimama akiwa amekunywa pombe,
akahagarara afite abagore babiri, akahagarara akuyemo inda eshatu,
anasimama akiwa na wake wawili, anasimama akiwa ametoa mimba tatu, na hata mengine kama hayo yapo.
n'ibitari byo birahaba. Ntabwo mvuze hano, icyo nashaka kuvuga nuko dukwiye kubaka ubusabane.
Sijasema hapa. Kila ambacho nilikuwa nasema ni tujenge uhusiano.
Mwarese tugasenga, mwarese tugasenga koko, mwarese tugasenga ubuntu bw'Imana bukatuzaho.
Situombe tafadhali. Simuache tuombe tafadhali. Siwache tuombe neema ya Mungu ikuje juu yetu.
Harya turambiwe byaragenze bite?
Je, tumechoka ikiwa imeendaje?
Muzi ko Daniel yasenze imyaka 70,
Mmejua Danieli ameweza kuomba kwa miaka 70.
yagiye mu bunyaga afite 16,
Amepelekwa matekani akiwa na miaka 16.
batashe afite 95, yaragisenga gatatu gatatu ku munsi.
Wamerudi akiwa na miaka 85. Akiomba hata mara tatu kwa siku.
Ijambo tuzagarukaho, gusenga ntibabivuga, gusenga barabikora.
Neno ambalo tutarudia sana. Kuomba hawasemi bali wanafanya.
Hanyuma indi ntambwe yo gukura ni ukugira Yesu umwami w'ubuzima bwawe.
Hatua ingine ya kukua ni kuweza kumfanya Yesu kuwa mwokozi wa mfalme wa maisha yako.
Yesu yaravuze ngo umuntu nankunda nzaza ngewe
Yesu amesema mtu akinipenda nitakuja mimi na Baba pia na Roho Mtakatifu,
na Data n'Umwuka Wera, hanyuma duture.
alafu tukae kwake.
Hari abantu Yesu hari abantu bahindutse ubuturo bw'Imana.
Kuna watu ambao wamebadilika kuwa makao ya Mungu.
Ntabwo bakiri. Yesu yigeze kuvuga ngo ntabwo mukiri abagaragu, muri inshuti zanjye.
Yesu amewahi kusema nyinyi si watumwa bali ni rafiki zangu.
Umugaragu ntamenye ibyo data ashaka,
Kwa maana mtumwa hajui yale baba anayotaka.
ariko iyo umuntu yakuze ahinduka umufatanyabikorwa n'Imana.
Lakini mtu akiwa amekuwa anakuwa mwambatanishi pamoja na Mungu kwa kazi.
Ntabwo nzi niba mubyumvishe, ariko Imana yigeze kwivugisha iravuga ngo narimbura nte Sodomu ntabwo inshuti yanjye magara Aburahamu.
Sijui kama mmeweza kusikia. Lakini Mungu amewahi kusema. Akasema nawezaje kuangamiza Sodomu bila kumwambia rafiki yangu Abrahamu?
Muratekereza aho umuntu ahinduka umujyanama yihariye mu bwami bw'Imana?
Fikiria vile mtu anaweza kuwa mshauri wa kipekee katika ufalme wa Mungu.
Abantu batakuze mu gakiza, Imana ishobora kubakoresha nk'uko yakoresha umuntu wese.
Watu ambao hawajakuwa katika wokovu, Mungu anaweza akawatumia kama vile anaweza kumtumia kila mmoja.
Imana ifite ikibazo Abakozi bake ku buryo n'ibikoni irabikoresha.
Mungu ana tatizo la wafanyakazi wachache, kwa maana hata kunguru anaweza akafanya.
N'ibihuru by'amahwa ishobora kubihagararamo ikavugana na Mose.
Anaweza hata kuita vitu zote zinazungumza na Musa.
Ariko hari abandi bantu bahindutse abafatanyabikorwa n'Imana,
Lakini kuna watu wengine wamekuwa kwa kuambatana na Mungu kwa kazi.
aho Imana ibahishurira ibyo igiye gukora mu isi.
Pahali Mungu anawafunulia yale anayotaka kufanya katika dunia.
Hari abantu babitse amabanga y'Imana.
Kuna watu ambao wameweka siri za Mungu.
Hanyuma ikindi,
Alafu kingine,
ukwiye kugira umuntu ugufata ukuboko mu rugendo rw'agakiza.
unafaa kuwa na mtu anakushika mkono katika safari ya wokovu.
Ntushobora gutera intambwe zo gukura udafite umuntu ugufata ukuboko.
Huwezi piga hatua za kukua bila kuwa na mtu atakaye kushika mkono katika wokovu.
Nagira ngo nkubaze, pasiteri wawe ninde?
Nataka nikuulize, je, mchungaji wako yupi?
Ninde muntu waturira iyo ufite intege nke?
Nani ambaye unaenda kuungama dhambi ukiwa na udhaifu?
Ninde muntu usangiza amarangamutima yawe iyo wababaye?
Nani mtu ambaye unakuja kuchangiza ile hisia yako ukiwa umehuzunika?
Nta muntu n'umwe ku isi adakeneye urutugu aririraho.
Hakuna mtu yoyote duniani ambaye hahitaji bega atakalolilia.
Nta muntu n'umwe ku isi adakeneye umuntu umutega amatwi.
Hakuna mtu yoyote ulimwenguni ambaye hahitaji mtu atakayemtega sikio.
Usibye muri aka karere k'ibiyaga bigari turi byose muri byose,
Isipokuwa katika nchi za maziwa makuu kila mtu ni amejitosheleza.
ariko abateye imbere kera mbere yacu,
Lakini wale ambao wameendelea mbele zetu,
abafite muganga we,
ana daktari wake,
abafite umunyamategeko we,
ana mtu mwenye sheria wake, ana mshauri wake,
abafite umukansara we, abafite umunutritioniste, abafite umusosiyare, iyo akijwe abafite na pasiteri we.
ana yule ambaye anamsaidia, ana yule ambaye anamsaidia kisocial, na hata akiokoka ana mchungaji.
Hanyuma twebwe turi byose muri byose.
Alafu sisi tumejitosheleza.
Muzi ko abakristo bamwe bagendana ibyaha biremereye babuze aho baturira,
Unajua Wakristo wamoja wana dhambi nzito ambazo wamekosa pahali pa kuungama.
kubera ko abo baturiye barabivuze yenda,
Kwa maana wale ambao wameweza kuungama wameweza kuyasema nje.
noneho icyo gikomere kigatuma ashira abantu bose mu gatebo kamwe,
Alafu sasa kidonda hicho kinamfanya aweke watu wote kwa ngambo moja.
akaba yakwemeza ko nta mugabo muzima n'umwe ubaho,
Anaweza kukufanya ukubali ya kuwa hakuna mume mzuri yupo, hakuna mke mzuri yupo,
akakubwira ko nta mugore muzima n'umwe ubaho, akakubwira ko nta mushumba muzima ubaho, akakubwira ko nta muntu ugira ibanga ukibaho.
hakuna mchungaji mzuri yupo, hakuna mtu ambaye ana siri yupo.
Reka dukore inama nanone.
Wacha tufanye kikao sasa.
Ntuzemere kugendana ibyaha mu mutima.
Usikubali kwenda na dhambi katika moyo.
Uzashaka umuntu yagutega amatwi, uzashaka umuntu yagufasha, yakosora ibyo utaboneye mu muryango aho uvuka.
Tafuta mtu ambaye anaweza kutega sikio. Tafuta mtu ambaye anaweza kukosoa yale hujapata katika jamii pale unazaliwa.
Byibuze hano ntuzabenefisiye imbabazi gusa,
Angalau hapa usiweze kupata faida ya rehema.
byibuze umenye impano yawe, umenye umuhamagaro wawe, ubeho mu muryango witwa itorero.
Angalau ujue karama zako, ujue mwito wako, ukae katika jamii inayoitwa kanisa.
Ibyo mvuze ndabizi ko bizakugirira inyungu.
Yale nasema najua yatakufaidi.
Hanyuma icya nyuma ni ukurera abandi mu gakiza,
Alafu ya mwisho ni kuwalea wengine katika wokovu,
cyangwa se gusiga umurage mwiza.
ama kuweza kuacha urithi mzuri.
Iyo umuntu yakuze mu gakiza, tuzagenda tubigarukaho, akwiye kuba azana abandi kuri Kristo.
Mtu akiwa ameokoka katika wokovu, tutaenda tukirudia, anafaa kuwa analeta wengine katika Kristo.
Kuzana abandi kuri Kristo ni inshingano y'abizera.
Kuleta wengine katika Kristo ni jukumu la waumini.
Bibiliya igizwe n'amagambo abiri makuru, ni itegeko rikuru n'inshingano nkuru.
Biblia inafanywa na maneno makuu mawili, ni sheria kuu pamoja na ile jukumu kuu.
Tugomba kuzana abandi kuri Kristo.
Lazima tukawalete wengine kwa Kristo.
Yesu yaravuze ngo nimugende.
Yesu akasema enendeni.
Hanyuma niwibagirwa ibyo navuze byose,
Na ukisahau yale yote nimesema,
wibuke ko twavuze ko umuntu akwiye gukura mu gakiza.
ukumbuke ya kuwa tumesema mtu anafaa kukomaa kiroho.
Hanyuma agakiza kawe karakuze cyangwa wahuye n'impamvu zo kudakura?
Je, wokovu yako imekomaa? Ama umepatana na sababu zinakufanya usikomae?
Hari abantu ntashaka gukomeretsa,
Kuna watu ambao siwezi taka kuumiza, lakini nataka kuwapeana mfano.
ariko ndashaka kubatangaho urugero. Muzi abantu babana n'ubumuga bwo kudakura
Unajua watu ambao wana ile ulemavu ya kutokuwa,
babita ngo iki?
wanawaita nini?
Ibikuri.
Watu ambao hawajakuwa kikamilifu.
Okay, hano nshobora gukoresha iyo mvugo ariko arandi ntayikoresha.
Kuna pahali siwezi tumia, lakini hapa naweza tumia.
Bariya bantu hari ukuntu baba bazinanye.
Hao watu kuna vile wanajuana.
Usanga utuye hano Nairobi
Unapata anaishi hapa Nairobi,
azinanye n'utuye Kisumu.
anajuana na mtu na yule ambaye anaishi Kisumu.
Noneho hari ukuntu basetsa,
Kuna vile wanachekesha,
imyitwarire yabo ubona nyene ifite ukuntu isekeje.
mienendo yao kuna vile inachekesha.
Ntibazakubeshe.
Wasikudanganye.
Abagabo bose banywa inzoga bo mu rusengero baba bazinanye.
Waume wote ambao wanakunywa pombe kanisani wanajuana.
N'abaca inyuma abagore babo baba bazinanye.
Na wale ambao wanapita kando wake zao wanajuana.
Umuntu ahamagara ico basa.
Mtu anaita kile wanachofanana.
N'abanyamasengesho nabo baba bazinanye.
Na wana maombi pia wanajuana.
Abagore bose bagira amatiku baba bazinanye.
Wake wote ambao wana masozano wanajuana.
Abanegura abandi baba bazinanye.
Wale wana masengenyo wanajuana.
N'abagira ibihuru baba bazinanye.
Na wale ambao wana uchawi wanajuana.
N'abuzuye umwuka wera nabo baba bazinanye.
Na wale ambao wamejaa Roho Mtakatifu wanajuana.
Amaraso ahamagara andi maraso.
Damu inaita damu nyingine.
Umwuka ahamagara undi mwuka.
Roho anaita roho mwingine.
Umuntu ahamagara ico basa.
Mtu anaita kile wanachofanana.
Mu gakiza warakuze, uzi kumara imyaka 5 mu rusengero ukigwana n'ingeso imwe?
Katika wokovu, je, umekomaa? Unajua kumaliza miaka 5 kanisani ukiwa unapigana na tabia moja?
Uzi kuba warinjiye hano wimana kugeza uyu munsi ukaba wimana?
Unajua kuwa umeingia hapa ukiwa unanyimana mpaka saa hii unanyimana?
Mushumba narumiwe pe.
Mchungaji, mimi nimeshangaa.
Uzi ko umuntu ashira ukuboko mu mufuka akajonjora inoti nto n'inini atarebyemo?
Unajua mtu anaweka mkono katika mfuka na anajua kuchagua noti kubwa na ile ndogo bila kuangalia.
Turabahanga bo kwimana pe.
Sisi ni wataalamu kukunyimana.
Kuki tutakuze?
Kwa nini hatujakuwa?
Habuze iki ngo dukure?
Kumekosa nini ili tukue?
Imana yigeze kwitotomba
Mungu amewahi kunongoneka, akaweza kukata methali.
ica umugani, iravuga ngo umugabo yagize projet ngo yo gutera uruzabibu,
Akasema mume amekuwa na project ya kuweza kupanda mzabibu,
arambagiza isambu yera cyane,
na akaweza kufanya ile shamba iliyo tamu.
ngo arahinga arimburamwo amabuye n'ugwiri.
Akaweza kulima sana, akaweza kutoa ile uchafu yote.
Hanyuma ngo arangije ngo ashaka umuzabibu mwiza cyane,
Baadaye akatafuta ile mzabibu aina nzuri,
ngo arangije araza ngo awutera aho hantu.
akaja akaweza kupanda mahali hapo.
Noneho awuteye aratekereza, avuga ati umuzabibu wanjye uzakenera ifumbire,
Alipopanda akafikiria, akasema mzabibu wangu utahitaji kuwa na mbolea.
arayizana.
Akaleta.
Arangije avuga ati ariko birashoboka ko imvura yabura, reka nshake n'ugwina ruzaha amazi umuzabibu.
Akasema hata inawezekana mvua itakosekana, wacha nitafute jinsi ya kuweza kumpa maji kila wakati.
Hanyuma aratekereza aravuga ati izuba rivuye nkwiye no kubaka umutaka,
Na akafikiria, akasema jua likiwa limewaka naenda kujenga hata mwamvuli.
nabyo arabikora.
Na hata hiyo akafanya.
Arangije avuga ati ariko hashobora kuza ibyonyi bikona uruzabibu,
Na akasema maybe kunaweza kuja vitu ambazo zinakuja kuharibu mmea, na akaweza kuweka pango.
ahita ashiraho uruzitiro. Aravuga ati ibyo byose uruzabibu ruzakenera keya buri munsi,
Na akasema lakini huu mzabibu utahitaji kea kila siku.
arushiraho umukozi.
Akaweza kuweka mtumishi.
Hanyuma ngo yarategereje ico ruzatanga.
Alafu alikuwa anangojea kile itakachotoa.
Inkuru mbi rero, hakugira ngo gwere inzabibu, umwaka urangiye gweze indibu.
Habari mbaya, kuliko iweze kuzaa mzabibu, mwaka ulipoishi ukaweza kuzaa magugu.
Hanyuma Imana ihita iraburana, iravuga ngo niki nagomba gukora ntakoze.
Alafu Mungu akaweza Mungu akasema nini ningelifanya sijafanya?
Iyo murebye niki cyatubujije gukura?
Mkiangalia nini imetufanya tusikue?
Ni ikihe kintu Imana igomba kudukorera
Ni kipi ambacho Mungu angelifanya?
itadukoreye?
Mungu hajafanya.
Niki yatwimye?
Nini ametunyima?
Hashize ejo
Jana
nariho ndibuka
nilikuwa nafikiria, nilikuwa nakumbuka tangu 83 watu ambao wamemaliza kufa nikiangalia.
kuva 93 abantu bamaze gupfa ndeba. Yavukiye i Burundi 93, muzi ibyahabaye.
Nimezaliwa Burundi 83, mnajua yale yamefanyika.
Ninjiye mu Rwanda
Nimeingia Rwanda,
hari intambara,
kulikuwa na vita,
muzi ibyabaye.
mnajua yale yamefanyika huko.
Ni ikihe kintu naba narakoze kuba ngifite amaguru yose?
Je, ni jambo lipi ambalo nimefanya nikiwa na miguu yote hii miwili?
Ni ikihe kintu naba narakoze
Ni kitu kipi ambacho nimefanya ili niweze kuwa na macho yote?
kugira ngo mbe ngifite amaso yose? Muzi abantu bapfuye ndeba uko bangana.
Mnajua watu ambao wamekufa, mimi nikitazama na macho yangu.
Hanyuma Imana
Alafu
tuyiture kuyisuzuguza inkunga yaduteye.
Mungu tuweze kumulipa na kuweza kumdharau kwa ile msaada ametupa.
Amafaranga ufite,
Pesa unayo,
imbaraga ufite, ubumenyi ufite, ni inkunga Imana yaguteye.
nguvu unazo, ule ujuzi unao, hiyo ni msaada Mungu amekupa.
Ikintu yari idutegerejeho
Ile kitu alikuwa anangojea kwetu Mungu ni kufanya mapenzi yake.
ni ugukora ibyo ishaka. Hanyuma habuze iki?
Alafu kumekosa nini?
Niki cyatubujije gukura?
Kwa nini hatukui?
Niki gituma duhora mu bya mbere bya Kristo,
Kwa nini tunaendelea kukaa kwa ya kwanza ya Kristo?
tugahora twihana imirimo ipfuye?
Tunaendelea kutubu kazi zilizoharibika.
Mu Mana habuze imbaraga za guteza intambwe ukava mu ngeso imwe, byibuze ukagwana n'ikurikiyeho.
Katika Mungu kumeweza kukosa nguvu za kuweza kukutoa katika tabia moja na upigane na ya pili angalau.
Njye numva Imana yarakoze ibikwiriye.
Natumai Mungu ameweza kufanya ya kutosha.
No kuduha Kristo byari bihagije.
Na hata kutupa Kristo hiyo ilikuwa imetosha.
Itageretseho ibindi ibyo byari bihagije.
Bila hata kuongezea mengine, haya yalikuwa yametosha.
Munamishe amaso dusenge.
Weza kuinama alafu tuweze kuomba.
Niki cyakubujije gukura?
Kwa nini hujakuwa?
Muzi ibyaha dukoreshwa no kudakura.
Unajua dhambi tunazofanya kwa sababu ya kutokuwa.
Duhora tujonjora
Tunaendelea kubagua dhambi za wachungaji, udhaifu wa ndugu,
ibyaha by'abashumba, intege nke za bene data, ntitunyurwa n'ibyo Imana yakoze, duhora dufite ibyo tuyishinja itakoze, twabanje tugakosora ibitureba.
haturidhiki na yale Mungu amefanya. Tunaendelea kuwa na yale ambayo tunamhukumu hajafanya, kuliko tuweze kukosoa yale yanayotuhusu.
Hari umuntu yumva twasengana?
Kuna mtu ambaye anasikia tunaweza kuomba pamoja?
Ushobora guhagarara mu mwanya wawe cyangwa ugasenga upfuka ukora ibyo ushaka.
Unaweza ukasimama kwa nafasi yako, ufanye yale unayotaka, angalau tunaenda kuomba.
Cyakora tugiye gusenga. Reka tubanze twihane ibyo twagizemo uruhare.
Wacha kwanza tuweze kutubu kwa yale ambayo tumeweza kujukumika.
Sinzi niba wakumva gupfusha ubuntu bw'Imana ubusa igisobanuro cyabyo.
Siwezi kusikia kama unasikia maana ya kuweza kuharibu ama kutochukulia kwa dhamani wokovu.
Dushobora kuba turi igisobanuro cyiza cyo gupfusha ubuntu bw'Imana ubusa,
Inawezekana sisi ni mle mfano mzuri wa kuweza kuharibu neema ya Mungu.
kubera ko ibyo Imana yaduhaye byari bihagije
Kwa maana yale Mungu ametupa yalikuwa yametosha
ngo tube turi itabaza riri ku gitereko cyayo.
ili tuweze kuwa taa lililo kwa nafasi yake.
Byari bihagije ngo tube dukora ibintu mu rwego mpuzamahanga.
Ilikuwa imetosha ili tuweze kufanya mambo katika kiulimwengu, tuweze kufanya vitu kwa kiwango kikubwa, lakini bado tupo kwa ya kwanza ya Kristo.
Byari bihagije ngo tube tuvumbura ibintu bikomeye, ariko turacari mu bya mbere bya Kristo. Mana, mu izina rya Yesu, dutewe isoni, dufite ipfunwe,
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
tubabajwe cyane n'imyitwarire yacu. Turasenze kugira ngo tubabarire Mwami. Twahoze mu bya mbere,
Hedemele bariasira.
bamwe muri twe waradutegerejeho umusaruro, ariko ibyo watubonyemo ntibisa n'ibyo wadushoyemo.
Emelari
Waradushigikiye, ubuntu bw'Imana bwagendanye natwe mu rugendo rw'ubuzima.
Trumele.
Mo hagati aho hasigaye abandi tudafite icyo turusha.
Imitekerereze.
Ubuntu bwawe ni bwo bwadusunitse butugeze uyu munsi.
Tromele
Twihanye imirimo ipfuye, tubabarire Mwami, utubabarire, utubabarire.
Zumbi la
Hari umunsi umwe bakweretse inyubako y'urusengero, kugira ngo wishime uhita urarira, uravuga ngo Yerusalemu utera amabuye abagutumweho ukica abahanuzi. Ni kenshi nashatse kukubundikira nk'uko inkoko ibundikira abashwi, ntiwabyemera, kuko utamenya igihe cyo kugendererwa. Abanzi bazakurundira amabuye bagusenye, nta buye rizasigara rigeretse ku rindi. Utubabarire ko tutamenye igihe cyo kugendererwa. Ubuntu waduhaye ntitwabasha kubukonsoma bwose. Ibiri muri Kristo Yesu byari bihagije ngo dukure, ariko twakiriye imbabazi gusa turekeraho. Amatiku n'ibice n'ukubesha n'ibindi byose turabigumana. Mwami, turasenze ngo tubature, iki giterane gisige dukuze, iki giterane gisige duteye indi ntambwe mu kukumenya, mu kukubaha, mu kugukunda no kugukorera, no kumenya ico twaremewe. Dushoboze Mwami, udushoboze, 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 udushoboze Mwami, udushoboze kurenga ibyo kwihana imirimo ipfuye, dushoboze kugera aho dutunganirizwa, tugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Nitwe twabaye Mwami inzitizi zo gukora kwawe, n'abakwegereye bari hafi yawe. Umunsi ikirema kimanuka bakimanurira hejuru, ukavuga ngo mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe, ikorere uburiri bwawe utahe. Bahise bavuga ngo arigereranyije.
Edola.
Ninde muntu ubabarira ibyaha usibye Imana yonyene? Batazi ko bicaranye n'Imana ho, kandi abari bo babujije abandi kwinjira.
Sandela rivaria
Mwami, utubabarire ko tutamenye ko ari wowe Mana umukiza w'abantu, kuko tutamenye imbaraga zikorera mu bizera, kuko tutamenye ubuntu ibyo uhamagarira abagukunda, kuko tutamenye ingororano, kuko tutamenye aho dukwiriye gushorera imizi, kuko tutamenye ibyo wiringiza abaguhamagara.
Baraka zawe.
Abantu bagushakana umwete bazakubona, abantu bakwinginga bakaguhamagara ku manywa na nijoro. Hari ibintu byiza ubiringiza, hari iby'abera. Mwami, utubabare ko tutize kumvira. Wavuze ngo iyi migisha yose izabazaho kandi izabageraho nimugira umwete wo kumvira. Hari ibintu twari tugenewe byaguye inyuma y'igikuta biheraho, ntibyatugeraho kuko tutize kukumvira. Turasenze Mana ngo udushoboze guhagarara ahakwiriye, dushoboze guhagarara ahakwiriye, dushoboze gukura Mwami, dushoboze gukura, dushoboze gukura,
Hey, hallelujah. Dimeria sendele borge vezalari.
dushoboze gukura Mwami, dushoboze gukura. Imyaka tumaze indwara zakagombye kuba zikira, indirimbo turirimba nziza zakagombye kwirukana abadayimoni. Nibutse Hezekiya
Ende Maria sila monde.
igihe yari atewe, yagiye mu rusengero arapfukama, aravuga ngo Senakeribu sinamubasha, dore urwandiko yanditse ko kugutuka. Ngo hamagara abaririmbyi, barangije bararamye, baravuga ngo nimushimire Uwiteka kuko ari mwiza, ngo imbabazi ze zihoraho iteka. Imana ihita iramanuka iravuga ngo Senakeribu ntazinjira i Yerusalemu, ntazahakandagiza ikirenge, ahubwo ngiye guhindura umutima we, ibyo gutera bireke asubiriwe, abahungu be baramwicisha inkota, bigenda uko. Iryo joro marayika ngo araza arahanyura, hapfa ingabo 280,000, intambara bayitsinda batagwanye kuko baramije buzuye kwera. Twebwe twaririmbanye kamere, turirimbana, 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 tubikora mu kamenyero. Niyo mpamvu bitabashije kwirukana Senakeribu n'ingabo ze, niyo mpamvu bitabashije kwirukana indwara n'abadayimoni. Niyo mpamvu Mwami turasenze ngo tugarukeho, utuhe kugukorera nk'abantu bakuze, tureba ingororano twiringizwa n'iduhamagara, tudategereje ishimwe ku bantu, tudategereje gukomerwa mu mashi, kuko wavuze ngo ingororano zacu zizaba ari izo. Uduhe kuguhanga amaso wewe wenyene, wowe wenyene, wowe wenyene, wowe wenyene. Ntitugukorere mu kamenyero, ntitugukorere mu marushanwa, tugukorere dufite imitima iciye bugufi, tugukorere tukubashe, tugukorere Mwami, tugukorere, tugukorere Mwami, tugukorere nk'abazahabwa ingororano, tuzi ko umunsi umwe tuzahagarara imbere yawe, buri murimo wose ukanyuzwa mu muriro. Dushoboze Mana, dushoboze, dushoboze, dushoboze. Waravuze ngo tugire ingeso nziza mu banyamahanga, nubwo batuvuga nabi badusebya, nibabona imirimo yacu myiza bazahimbaza Data wo mu ijuru. Dushoboze kubaho uburyo butuma uhimbazwa, dushoboze kubaho uburyo butuma uhimbazwa. Mana, nitwe twikingiye imigisha, nitwe twatumye udasohoza imigambi yawe. Iyo duhagarara hakwiriye warakoze ibikomeye. Niko wavuze ngo mwana wanjye mpa umutima wanjye kugira ngo mbone uko nsubiza uwuntuka. Mana, imitima yacu turayiguhaye kuri uyu mugoroba, twiyemeje kwemera gukura. Mana, turasenze ngo Umwuka Wera atwibutse ibintu byose washize imbere yacu byatuma dukura, dushoboze gukura no gusa nawe. Turasengeye iminsi ine, uzavugane na buri mutima, tugusabye buri mutima, buri mutima wose tuwuzanye ku gicaniro. Imitima ikomeye nk'amabuye ugira pièce de rechange, uzaduha imitima yoroshe nk'inyama, uzaduhindurira imitima. Mu ijuru biracashoboka, turakomanze mu ijuru, muri medecine y'ijuru bamanukana abaganga bakwiriye, batubagira imitima, baduha imitima yoroshe, imitima ishobora gukura. Mwami, mu isi y'umwuka buri kintu cyose kirakura, buri kintu cyose Mwami wagihaye ubuzima. Ibyatsi birakura, abantu barakura, ibintu byose birakura. Itorero niryo ryasigaye, natwe twifuza gukura mu bwenge, mu mbaraga, Mwami, mu kwaguka, bigatuma abandi bantu benshi baguhindukirira. Dushoboze Mwami gukura, dushoboze gukura, dushoboze gukura. Urakoze, ndagushimiye ko hari igihe kimwe uzavuga ngo sinkibita abagaragu, ahubwo muri inshuti zanyu.
Ndagushimiye kuzatugeza ku kigero cy'igihagararo cya Kristo Yesu. Ndagushimiye Mwami, ko ugiye kutwibutsa ibyo washize mu buzima bwacu byatuma dukura. Bana natwe muri byose mu izina rya Kristo Yesu. Amen.